Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yetu mpendwa wetu na mwanafamilia wa Baraka, kwa namna ya kipekee sana ndugu zako Pastor Gregory pamoja na Happy, tunapenda leo tukusogeze tena kwenye maombi maalum katika siku hii ya baraka, na tunatamani maombi yetu yabebwe au yajengwe. Unabii huu tunaokuombea, tunaokutamkia, unajengwa, unabebwa toka katika Zaburi ile ya 91 mstari wake wa 10 mpaka wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Mpendwa wetu na mtumishi wa Mungu aliye hai, kwa namna ya kipekee sasa tunaenda na maombi yetu leo. Tunaomba Bwana akutoe, akuepushe katika mabaya yote, akulinde katika njia zako zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye uweza na mamlaka yote, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mpendwa wako na mwanafamilia wetu wa baraka sana. Roho Mtakatifu tunamsogeza tena katika siku ya baraka ya leo. Baba, tunaomba sawa na neno lako. Baba, tunakataa mabaya ya kila namna. Tunakataa mabaya katika afya yake, mabaya yote yaliyokusudiwa na mapepo, yaliyokusudiwa na wajumbe wa giza, yaliyokusudiwa na mazingira, yaliyokusudiwa na wajumbe wa shetani, iwe kokote Bwana, katika mwili wake na afya yake, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyayo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mabaya na mapando yaliyopandwa, iwe ugonjwa wa namna yoyote ile, iwe magonjwa ya kichwa yaliyotegesewa, yaliyotaka kupandwa, yaliyotaka kutupwa kwako, magonjwa ya sukari, mabaya yote hayo kwenye afya yako, iwe magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, iwe ni magonjwa yote, iwe ni UTI sugu, iwe ni magonjwa ya macho, iwe ni masikio, iwe magonjwa ya meno, iwe magonjwa ya magoti, iwe magonjwa ya miguu, magonjwa yoyote yale, iwe ni madonda ya tumbo, mabaya yoyote ambayo giza limekusudia likutaabishe kwenye afya yako, ambayo mapepo, ambayo adui shetani amekusudia akutese kwa hayo mabaya kwenye afya yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunayapangua, tunakataa hayo mabaya kwenye afya yako katika jina la Yesu. Tunakuombea afya njema katika siku ya leo, afya ya kiungu ikakuatamie, afya ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Roho Mtakatifu, Baba, tunakutukuza kwa ajili ya mpendwa wetu na mwanafamilia wetu wa baraka. Na tazama tena kwa wakati wa baraka na majira haya, tunakataa mabaya tena katika familia yake, katika ndoa yake, kila mabaya ambayo shetani ameyapanga siku ya leo, ameyataka kuyatekeleza, kuharibu amani katika familia hii, kuharibu amani katika ndoa hii, hayo mafaraka aliyoleta, aliyotaka kuyaweka, hayo mabaya katika ndoa hii, hayo mabaya ya kutoelewana, hayo mabaya ya kuleta mikosi na balaa katika familia hii na ndoa hii, hayo mabaya ya kuwaziana mabaya, katika jina la Yesu ali hai, Baba, tunayapangua katika siku ya baraka ya leo. Mpendwa wetu huyu na mwanafamilia wetu, Baba, mwepushe na umtenge na kila mabaya katika jina la Yesu. Rese peke na manda robo sukarabadia reketoko saka rikatoko rabakanda rebo shia bakana mayande, katika jina la Yesu tunaifunika familia hii na ndoa hii ikae mbali na mabaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakutukuza Roho wa neema, tunakubariki Roho wa neema, tunaliinua jina lako, tunamleta mtumishi wako tena na mpendwa wetu na mwanafamilia wetu. Baba, tunakataa mabaya katika uchumi wake, iwe kazini kwake, iwe kwenye biashara yake. Baba, tunakataa Mabaya, iwe kwenye mifugo yake, iwe shambani kwake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunakushinda shetani, tunatengua mabaya yako yote uliyokusudia yampate mtoto wa Bwana, yamtese mtoto wa Bwana, katika jina la Yesu tunayateketeza, tunayatengua katika jina la Yesu ali hai. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya nguvu zako Baba. Tuna namna ya pekee kabisa tunamleta tena mjoli wako huyu, tunakataa mabaya yote yaliyokusudiwa na giza, yaliyopandwa kwenye mahusiano yake, ili yavunjike, aishie kwenye machozi, aishie kwenye mateso, aishie kwenye kuumia, aishie kwenye kufanya maamuzi mabaya. Hayo mabaya ya giza, hayo mabaya ya kishetani, hayo mabaya ya kimizimu, hayo mabaya ya kiganga, hayo mabaya ya kichawi, tunayatengua katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ikawe siku ya baraka kwa mpendwa wetu na mwanafamilia wetu katika jina la Yesu. Ukaone mahusiano ya amani yatakayokwenda mpaka kwenye kilele cha ndoa kwa damu ya Yesu. Mabaya ya kuvunjika mahusiano, mabaya ya kutukanana, mabaya ya kudhalilishana, mabaya ya kuachana kwa maumivu, tunayatakataa katika jina la Yesu. Reto kupaladia reblekedosopelemadaya repokusakapalakatuya jite belegusekelebadua katika jina la Yesu ali hai. Sante Roho Mtakatifu, Mungu unayeshughulika na maisha yetu, unayeshughulika na mtoto wako huyu, na kwa namna ya kipekee tunamleta tena katika mikono yako, e Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Tunamwinua mtumishi wako na rafiki yetu huyu Bwana, tunaleta Baba katika mipango yake na maono yake, tunakataa mabaya kila namna kwenye mipango yake. Baba, msaidie akaone utimilifu katika mipango na maono yake katika jina la Yesu Kristo ali hai. Asante Mungu Roho Mtakatifu, na kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kipekee tunamleta tena mpendwa wetu na mwanafamilia wetu. Tunakataa mabaya kwenye safari zake zote, iwe za karibu iwe za mbali, anapotoka asubuhi ya leo kwenda kazini kwake, anapoelekea kwenye biashara zake, atakapoelekea iwe sokoni, atakapoelekea kwenye huduma, atakapoelekea kuangalia warafiki zake na ndugu zake, iwe amepanda bodaboda, atakapopanda bajaji, awe kwenye gari yake, awe kwenye basi, awe kwenye SGR, awe kwenye ndege, awe kwenye boti, awe kwa miguu, neema yako na ulinzi wako Yesu, tunakataa mabaya hayo, ajali za kipepo zilizopangwa siku ya leo kwenye maisha yako, hayo mabaya tunayapangua kwa damu ya Yesu. Rezubalahida braganaya rekatoko sakarabayande, katika jina la Yesu ali hai. Baba, asante, maana wewe ni Mungu mkubwa. Tunaleta mtumishi wako, huduma zake ulizompa, vipawa na karama. Tunakataa mabaya, tunakataa fedhea, tunakataa habari mbaya, tunakataa maneno yote mabaya, tunakataa kutumika chini ya viwango kwa mazoea, tunakataa hayo mabaya, kila mitego aliyotegewa na adui kwenye huduma yake Baba ikasambaratike katika jina la Yesu ali hai. Baba, na kuomba sasa, achilia majeshi yako ya malaika yakaende pamoja na mtu wako huyu, yakamlinde, mabaya yasimpate. Achilia majeshi yako ya malaika yakamzingire, kakaweke kituo kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, katika jina la Yesu ali hai. Kwa damu ya Yesu akasete, nasi tunaseta mabaya yote, mateso yote, mipango ya giza ikasambaratike katika jina la Yesu ali hai. Bwana akulinde, uwepo wa Bwana ukulinde, majeshi ya malaika yawe na wewe, uwepo wa Roho Mtakatifu uwe na wewe, Mungu Baba awe na wewe, neno la Bwana likapiga kelele ndani yako katika jina la Yesu ali hai. Umebarikiwa na tunaibariki siku yako ya leo katika jina la Yesu ali hai. Amen and amen and amen. Rafiki zako Pastor Gregory pamoja na Happy, tunakupenda, tunakuombea mema katika jina la Yesu ali hai. Amina.